This is Africa. We are one Africa. We are one Africa. Hey. This is Africa. One, two, one, two, three.
Yes, kwa majina naitwa George Edward Kesi. Mimi ni mratibu na msimamizi wa katika utekelezaji wa mradi wa Hii ni Afrika au kulisimamia kundi la Hii ni Afrika katika kazi yake ya uzalishaji na usambazaji wa production nzima ya Hii ni Afrika. Kwa hiyo mimi nasimamia uratibu na usimamizi.
Nimeangalia wakati mnafanya maonyesho yenu, sehemu moja ambayo ni ya kuvutia na haina mashaka ni matumizi ya mavazi na naweza kusema makeup. Pengine umuhimu wake katika onyesho lenu hili katika swala la mavazi na makeup, kujilemba na vitu kama hivi, umuhimu wake ni upi na umezingatia nini hasa?
Kwenye kutengeneza na uvaaji wa mavazi au uonyeshaji wa mavazi kwenye mchezo huu wa jukwaa ambao wa Hii ni Afrika, tulifanya kwanza research. Ukitazamia jamii yetu ya Afrika, tukianzia na nadharia nzima ya Hii ni Afrika, jamii ya Afrika ina mavazi tofauti yenye tamaduni na asili ndani yake inayoakisi watu namna wanavyoishi na inawatafsiri wao kwenye jamii wao ni akina nani. Kwa hiyo ilibidi kwanza tufanye utafiti wakati inaandaliwa document ya script, ilifanyika utafiti alafu ndio tukaangalia na hasa kwa Tanzania ni vitu gani vinaonyesha mavazi ya Kitanzania katika jamii zetu tofauti kwenye makabila yote, ni namna gani tunaweza kuonyesha kwa udogo wake, kama ni kilemba, kama ni kanga, kama ni ngozi, ni jamii gani inavaa hivi vitu na inawatafsiri wao kutokana na utamaduni wao. Kwa hiyo mchakato mzima ulianzia kwenye tafiti, tukaenda kwenye uchoraji, tukaenda kwenye timu yetu ikakaa chini ikiongozwa na director na producer na mtu mwenye ambaye anasimamia maono ya mchezo mzima, kwa kuangalia kuviweka sawa. Sasa katika mchezo huu tutaenda kuonyesha vitu hivi, lakini vinagusa sehemu kubwa ya tamaduni yetu.
Unadhani kwamba bila mashaka mavazi na urembaji ambao umetumika katika onyesho hili unaleta taswira nzima ya bara la Afrika kuhusu tamaduni zetu?
Kabisa kabisa haswa. Ukiangalia kuanzia wanaocheza pale mbele, malkia inaonyesha ufahari wa malkia wa Afrika. Tuna walinzi wa Afrika wa miaka hiyo wanavaa nani hii tamaduni kama Wazulu, wa Masai, yale mavazi yao. Kwa hiyo mchezo umejaribu kutafuta zile tamaduni ambazo zinaonekana kwa Afrika, nyingine zinaonekana Kenya na Tanzania kuna Wamasai. Kuna baadhi ya nguo ukizikuta South Africa, ukizikuta Tanzania pia tunavaa. Kwa hiyo kiujumla mchezo wetu umeangalia kuangalia yale mavazi ambayo ukienda Afrika nzima ukipita utajua kwamba kweli hii inatoka Afrika. Ukiangalia mfano mzuri ni hii. Hii ni inatokana na ngozi na manyoya ya nguo ya wanyama tofauti. Kwa hiyo imetengenezwa kwa kuangalia Waafrika baadhi ambao wamekuwa wakitumia kwenye tamaduni zao. Lakini pia hii ukiangalia ni nani, Wazulu.
Kwa hiyo tumejaribu, kina uzuri ndani yake, lakini pia ukiangalia ina ladha ya chui kidogo, manyoya na mikuki. Kwa hiyo tuliangalia hizo nani zote kujaribu kuweka katika package moja ili kuelezea utamaduni wa Mwafrika. Inawezekana kuna sehemu pia hatujazigusa kwa sababu Afrika ni kubwa, ni bara kubwa. Kwa hiyo tumeangalia zile ambazo zinaweza zikatafsiri nani ya Mwafrika, asili ya Mwafrika.
Kwa muktadha huo, unadhani utumiaji wa maleba, costume, katika mchezo wote ule wa jukwaani ni muhimu?
Asilimia kubwa. Kwenye mchezo wa jukwaani kuna vitu kadhaa unaangalia. Aina ya content ambayo umeandaa, mavazi, light. Mavazi ni kitu muhimu kwa sababu ina tafsiri. Wakati mtu mfano, mchezo hii ni Afrika, kuna Wamasai. Wamasai lazima uonyeshe Masai anavaa nini kwenye jamii yake. Unaonyesha Mzulu anavaa nguo gani. Kwa hiyo maleba ni kitu muhimu kwa sababu tafsiri ya nguo inayovaliwa inatoa aina ya utamaduni na aina ya namna ambavyo watu wanatumia nguo au mavazi katika jamii fulani. Kwa hiyo kuna jamii zinajulikana kutokana na mavazi. Ukimwona mtu kavaa nguo zile ambazo zina draft draft na nyekundu, tafsiri ya haraka inakuja ni Mmasai. Ukiona mtu kavaa namna hii kama mlinzi au tunaita Soldiers of Africa, basi ni mzuri. Kwa hiyo mavazi au maleba ni kitu muhimu katika michezo ya jukwaa katika kuleta uhalisia wa kitu ambacho unajaribu kuitafsiri.
Nimefuatilia kwa ukaribu zaidi na nikasoma mahali fulani kupitia nyaraka zenu kwamba kuna choreographer, kuna dancer.
Naam.
Katika mchezo huu labda ni yupi dancer na ni yupi choreographer ukiangalia wale kwa jukwani?
Okay. Kwa namna moja nyingine, choreographer ni yule mtu ambaye anaandaa ni kitu gani ambacho inabidi ukifanye jukwaani kutafsiri kitu fulani. Yeye anaweza kukuandalia dansi fulani na fulani, labda nyosha mkono hivi kumaanisha kitu fulani. Dansa yeye anafanya kile anachoelekezwa na nani? Na choreographer. Kwa hiyo hawa watu wawili wanafanya kazi pamoja, kazi moja, lakini mmoja anasimama katika uelekezaji na ualimu wa kutafsiri kitu ambacho kiko kwenye maandishi kuja kwenye dansi. Alafu dansa mwenyewe yeye anafanya ile kazi ya kile ambacho kimetafsiriwa na kuelekezwa na choreographer.
Nimefuatilia pia mnapokuwa jukwaani, unaona kuna movements nyingi, hao wameshika mikuki, hao wengine wanabembea kwenye kamba na vitu chungu zima. Pengine mchanyato huu unaleta ladha gani katika dancers?
Kwenye mchezo wetu Hii ni Afrika tumeangalia story nzima ya mchezo. Story inaelezea kukuumbwa kwa Afrika. Story imeelezea sehemu mbalimbali za vivutio vya Afrika ikiwemo maji, sehemu mbalimbali zime milima, wanyama, mchezo umeelezea namna gani tunavyoishi. Kwa hiyo dansi kama ya kushuka kwenye kamba, dansi ya kuonyesha vitambaa vinaelea ni kuonyesha maji ya Afrika, watu wanatoka juu, kuonyesha kwamba kuna sehemu zenye peak mbalimbali. Mtu kurusha mikono namna fulani inaelezea labda uwanda wa Afrika. Yaani ni tafsiri ya kile ambacho tunacho Afrika. Kuna sehemu ya mchezo inaonyesha watu wamevaa vinyago, inajaribu kuportray tamaduni yetu kama Waafrika tukiwa kuna namna ambavyo Waafrika tuna Mababu zetu walikuwa wakifanya mambo ya kiasili, kuelezea namna gani wao wanafanya vitu vyao kila siku. Kwa hiyo mchezo umekuwa ukitumia dansi kuelezea tafsiri ya vitu ambavyo mbalimbali tumeelezea kwenye mchezo.
Maoni yako ya mwisho ni yapi hasa tunapozingatia sasa swala la, tumezungumzia mambo ya dancing, mambo ya makeup, mambo ya chungu nzima. Kama wasanii wafanye nini ili kuhakikisha kwamba hatupotezi maana nzima ya utalii wa nchi yetu, hatupotezi maana nzima ya utamaduni wa nchi yetu?
Moja inabidi tukubali kwamba huu ni utamaduni wetu. Mbili, kupitia michezo kama hii inajaribu kuweka historia kwamba kama tunaweza kutengeneza michezo ambayo inaelezea asili, utamaduni na mienendo ya Kiafrika, basi vizazi vya kesho na kesho kutwa vitakuja kuona kwamba kumbe hivi vitu vipo na vilikuwepo. Mfano mzuri ni namna ambavyo tunajaribu kuelezea mababu zetu walikuwa wanafanyaje baadhi ya mambo mbalimbali ambayo inawafanya kuishi kwenye jamii yao. Kwa hiyo hivi vitu vyote vyakula, mavazi, dansi, nini, hivi vyote tunajaribu kuviweka. Hivi ni kama vile cultural preservation, ni tunajaribu kuhifadhi historia au kumbukizi ya tamaduni na historia yetu kama Waafrika. Na lengo la mchezo kama ninavyosema ni kuelezea historia, tamaduni na mienendo yetu wa Afrika kupitia vinywa vyetu wenyewe. Kwa hiyo Hii ni Afrika ndio lengo lake. Namna gani tunatumia michezo ya jukwaani kuelezea historia zetu, tamaduni yetu kupitia sisi na si mtu mwingine.